Pia kujua kuongea ni jambo zuri sana. Ujue kuongea na watu, matamshi yako yawe vipi. Unakuta sasa hivi wachungaji wanatukana kondoo zao. Juzi nimesikia jambo kwa TV nikasikitika sana. Mchungaji anasema ya kwamba 500 ni maombi gani? Unanipa 500. 500 itakubeba wewe na watoto wako na wajukuu zako. Nenda uwape waganga huko ama upandie bodaboda. Angalia mtu ametoa sadaka ya 500, amekupa tu mchungaji asante. Wewe unaenda kwa madhabahu unasema 500 ni sadaka gani? Si ungepeana kwa waganga huko? Hajui kuongea. Mimi na wewe hata tukabarikiwa vipi, tusiweke maneno ya kiburi. Methali nasema kiburi hutangulia maanguko. Mama wa watu amejikaza akatoa 500, jamani, alafu inasemekana 500 ni pesa gani? Nenda upeane kwa waganga ama uweke bodaboda. Gari yangu haingii mafuta ya 500. Kwani alikuwa anauza maombi? Ni vitu vingine ambavyo ni hatari. Hata wewe uliye chini yangu usiende mahali labda ukabarikiwa na 200 ukamwambia mtu ama mchungaji wa pale, sasa hii 100 ni nini? Simngeniacha tu nikae Bombolulu, mwanileta hapo kwa hii 100. Wacha niwaambie, mimi huenda kwa huduma na pesa yangu na nikarudi na pesa yangu bila kupewa hata peni. Maadamu nimefikisha ujumbe wa mwenyewe, roho yangu imeridhika. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Sasa tuende kwa kuwekea watu mikono. Nataka nifundishe hili jambo, liko kwa Biblia na nataka nifafanue pia wewe upate kuelewa kitu. Hata Mathayo 3:11 inasema pepeto lake li mkononi mwake, huyo ni Kristo atakapokuja, naye atawekea watu mkono na kusafisha uwanda wake wote. Kwa hivyo kuwekea watu mkono ni njia ambayo tuliwekewa ama tuliwachiwa na Yesu Kristo. Tukija kwa Marko 16:18 inasema mtawekea watu mkono nao watapata afya. Kwa hiyo kuwekea watu mkono ni jambo ambalo lilikuwepo, lakini kuna mahali hapa tusome Timotheo wa kwanza 5:22. Je, maana ya kuwekewa mkono inamaanisha nini haswa? Timotheo wa kwanza 5:22. Wasomaji tuwe kwa haraka kidogo. Ehe.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 22.
Ehe. Ndiyo.
Tasoma kwa uwezo wa Yesu.
Amina.
Usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishirikishe dhambi za watu wengine.
Ehe.
Usishiriki dhambi za watu wengine.
Ehe.
Ujilinde nafsi yako uwe safi.
Ehe. Barikiwa sana. Usiwekee mtu mkono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi yako uwe safi. Kama Yesu alituachia nafasi ya kuwekea watu mkono na wanapona ama wanaokoka, lakini Biblia sasa inatuambia tusiwe na haraka ya kuwekea watu mkono. Je, maandiko inamaanisha nini? Hapa ndio kuna maandiko mengine inatupasa tuwe tukifundishana na kuelewa. Jambo la kwanza hapo ni kwamba kuwekea mtu mkono ni kumwombea sala ya toba, si ni sawa? Unamwekea mkono umuombee sala ya toba. Lakini maandiko yametuonya usiwekee mtu mkono kwa haraka, si mmeelewa hapo? Sasa basi, wakati unaenda kuhubiria mtu, kwanza anza kumfundisha aelewe huo mkono utakaomwekea na kumwombea ni ya nini. Lakini mara nyingi tunataka tu kuwekea mtu mkono kwa haraka. Kuna wakati naweza ombea mtu nikamwacha akaenda, ina sababu yake. Kuna wakati naweza enda kuhubiri nisiulize watu wanataka kuokoka, kwa sababu hao watu wanaotaka kuokoka Kwanza wanahitaji kushauriwa, wanahitaji kufundishwa na wanahitaji kuelewa ni nani wanayempokea. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo tukiamua tusiwekee mtu mkono kwa haraka, ni kwamba umwangalie mtu mwenyewe. Je, unapomhubiria ana interest, ana imani? Maandiko inasemaje katika Warumi 10 mstari wa 9? Ukimwamini Yesu, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, alafu inafuatia kumwamini. Yaani unakiri kwanza, alafu unakuja na kuamini. Sasa usipoona mambo hayo mawili kwa mtu, usiwe na haraka ya kumwombea sala ya toba. Pigia Yesu makofi mazuri. Tusiweke kuombea watu sala ya toba ni kipaumbele, ina taratibu zake. Ni watu wengi sana tumewawekea mkono kiholela na hawakufaulu hata kufuata wokovu, kwa sababu alikuwa hajajikubali, hajamkiri Yesu, hajamwamini Yesu. Lakini wewe piga magoti, kuna taratibu. Wapendwa, usimwekee mtu mkono kwa haraka. Kuna yule mtu hata ukimhubiria anakuuliza na hii kitabu kinasemaje? Na huyu Yesu ukimjibu anakwambia kweli kweli. Sasa unamuuliza, ndugu, nikuombee sala ya toba? Atakwambia sawa. Kuna yule atakwambia mimi niwache kwanza. Pia mwache, achana naye, maana wokovu sio lazima, sio lazima. Makofi kwa Yesu. Nyingine ya kuwekea mtu mkono ya pili ni kwamba ni kumhalalisha mtu katika utumishi kwenye viwango fulani. Kwa mfano hapa kanisani, mimi kama mchungaji nisiwe na haraka ya kumhalalisha mtu awe shemasi, awe deacon, awe mchungaji, awe nini. Nikitaka kumhalalisha mtu ni lazima nimwangalie kwanza. Sijui kama unaelewa. Kuna vyeo ndani ya kanisa, wengine ni waandishi wangu wako hapa, kuna kiongozi wa wazee, kuna kiongozi wa wamama, viongozi mbalimbali. Ili mimi nimhalalishe na kumtangaza kwenu, ni lazima niombe na kuchukua muda kabla sijampa kile cheo, ndio nimhalalishe awe kiongozi. Makofi kwa Yesu. Ndio inamaanisha usiwekee mtu mkono kwa haraka, maana nitamuombea, wewe ni kiongozi wa wazee na pengine ni mgeni amekuja na wiki moja, baadaye mwisho anaanguka huko. Sasa kumwekea mkono ni muombee mbele yenu mpaka niwe nimechukua muda. Ndio maana tunaambiwa usiwekee mtu mkono kwa haraka, kwanza anza kumwangalia na kumuombea. Sijui kama tunaelewana. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Inapendeza hata wewe popote utakapoenda, ikiwa unahubiri, Roho akikushuhudia usimuombee wokovu, ye Roho anajua ni kwa nini. Na sisi watumishi nasi, mtu anapoingia katika kusanyiko, tusiwe na haraka ya kuwahalalisha kushikilia vyeo makanisani. Ni lazima tuchukue muda wa kuwaangalia. Ndio maana imekatazwa kuwekea mtu mkono kwa haraka. Sijui kama unapata kitu, sijui kama unapata kitu. Makofi kwa Yesu. Tukiwa hapo kwa kumwekea mtu mkono kwa haraka, nitasongeza na andiko lingine, Timotheo wa kwanza 3:5 na 6. Kama vile ninavyokuambia usiwe na haraka, hata kuna maandiko imesapoti yale niliyowaeleza sasa hivi. Haya, soma Timotheo wa kwanza 3:5 na 6, alafu tuende kwa andiko lingine.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 5 inasema, yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe
Ehe, ndiyo. Ehe.
atalitunzaje kanisa la Mungu?
Ehe, ndiyo.
6. Wala asiwe mtu aliyeongoka
Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna
karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Wapendwa, unaweza kushangaa mbona mchungaji anafundisha haya mambo, lakini nina imani ya kwamba siku moja utakuwa kiongozi mahali ama utakuwa mchungaji mahali, si ni sawa? Ndipo maandiko inasema katika mstari wa 6, wala Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu. Huyo ni askofu na mashemasi. Wasiwe mtu ambaye ndio mtu ameokoka hata na wiki tatu ushampatia yeye ni mchungaji. Huyo mtu ataanguka kwa sababu ya kiburi kitampanda. Maandiko inasema kama ni mtu ambaye ameongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Kwa hiyo mtu yoyote tunayemtawaza, mtu yoyote tunayemtangaza, iwe tumechukua muda naye na amekuwa katika huduma, tunamuelewa, ndio apate kushikilia sehemu katika kanisa. Lakini wengine wanafanya makosa katika makusanyiko kadha wa kadha. Kunakuja mtu ana gari mbili, ana nyumba zake kadhaa, alafu ikisemekana sasa jamani tuna mchango wa keyboard, yeye anabwaga milioni nzima. Alafu Jumapili ijayo mchungaji anamuita, ndugu njoo, wewe chukua uchungaji wangu. Sasa una ni shida hizi, anampa mpaka huo uchungaji wake, maana akiwa atakuwa anaamua yeye itabaki nini? Hata mtu awe na pesa zake ngapi, lakini kwa kazi za Yesu tunaenda na taratibu. Usiangalie mchango wa mtu wala utajiri wake. Kuna watu wanaingia kanisani mwezi tu ashakuwa mzee wa kanisa, mwezi wa pili kila kitu ashabandikwa, kwa sababu ana nyumba, ana magari ya kubeba watu, ana vitu vya kusaidia kanisa. Wewe na mimi tukiwa hapa, achana na hivyo vitu vyake, huenda ni shetani amemtuma aje angushe kusanyiko. Wewe nenda, hata kama ni watu wanaotembea na champali, shikana na, lakini iwe ni njia ya sawa. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeye atatoa milioni yake, lakini ana masharti yake, na kama anaabudu shetani, je, si nyote mmeingia katika shimo? Sasa mchungaji ni awe macho na awe na macho ya rohoni. Mtu aliyeongoka karibuni, hata awe anafanya nini, atulie kwanza. Nafasi yake iko, lakini atulie kwa tumwangalie yeye ni nani na tumwangalie katika roho ni nani. Lakini wachungaji wengi wamezidiwa na mali za dunia. Ikisemekana tunataka viti, anaenda kubeba viti kampuni nzima, amejaza viti mpaka vingine hatukalii. Sema huyu ndiye mtu. Mara nyingine siye mtu huyo. Huyo
Zaka za mnanaa.
hiyo ni andiko, zaka za mnanaa, lakini ile kweli wameikataa. Kweli wameikataa. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo ninazungumzia nini? Tukianza kwa hiyo andiko imetaja askofu, shemasi, mimi nashuka hata kwa viongozi. Kuna kamati ya Mzee Tuti pale. Mzee Tuti ana uwezo wa kuchagua mtu awe mwandishi awe nini. Sasa ikiwa mimi nimefunza hivi, Mzee Tuti amepata kitu kwamba kusije mtu pale kwa kamati yake ndiyo leo ameingia alafu amweke mwandishi. Unaona sasa atakuwa anapoteza ile kamati kwa sababu huyu mtu bado ni mgeni kwa hiyo kamati. Okay, kumekuja mama mgeni kwa wamama. Ni wiki ya kwanza, wiki ya pili ashapewa tayari mwandishi, ashapewa kila kitu. Hizi vitu nizishuke kwetu tuziangalie vizuri. Kwa wazee kumekuja mzee mgeni, kwa vile anatoa sukari, anatoa vipenipeni, anabandikwa sasa, wewe wewe. Sasa yeye ndo kusema. Twende namna hiyo kwa njia za Yesu. Kwa njia za Yesu tunaambiwa tumpe muda huyu mtu. Inaweza kuwa sio nuru ya kweli, bali ni nuru ya giza. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, wacha twende kwa andiko lingine. Hii hatutasoma. Mtu huyu, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11 ukianza mpaka 14. Mtu huyu atakayekuwa anapewa cheo ni awe mtu wa kuomba na kunyenyekea. Sasa mtu kama huyo unaweza kumtumia. Ushachukua muda naye na anaomba na ananyenyekea. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:11 ukishuka mpaka 14, 16 huko. Huyu mtu ni awe mtu wa kunyenyekea katika kuomba kwake. Jamani, kwa mazungumzo tunamjua mtu kwa kuongea tu hivi. Ameongea 1 2 3 ushajua. Sasa huyo mtu akiwa ni muombezi anampenda Yesu, utajua na kunyenyekea kwake. Na kiongozi yoyote si mtu wa hasira, kwa sababu ikiwa wewe ni kiongozi na umekwazwa kidogo, umemfanya hasira, hao walio chini yako wote utawabwaga, maana utakuja kwa mkutano na utawaangusha. Hata iwe mbaya vipi, kiongozi lazima utokee. Ni kama nahodha. Mimi hapa huu mfano sana.
Mpira unapochezwa kuna watu 11, 12 pale. Mmoja ni captain, timu inaweza kufungwa. Lakini timu ikifungwa, yule nahodha ni abaki imara tu akiwatia wenzake lakini sio nahodha ndio amevunjika moyo kabisa, itakuwa si uongozi mzuri. Kiongozi mzuri ana misuli ya roho na anaweza kuvumilia jambo. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Yesu anapendeza. Wacha tusome Waefeso 4 anzia 13 na 14. Waefeso, tafadhali, Waefeso, kiongozi mzuri. Tuko hapo kwa kiongozi mzuri tu. Twende.
Kitabu ni Waefeso 4 mstari wa 13 inasema, hata na sisi sote
Ehe. Ehe. Hata na sisi sote
tutakapoufikia umoja wa imani
tutakapoufikia umoja wa imani
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
hata kufika kwenye cheo cha kimo
cha utimilifu wa Kristo.
cha utimilifu wa Kristo. Unaona sasa, hata na sisi sote tutakapoufikiria umoja wa imani na kuufahamu sana na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo. Kwanza ni lazima umfahamu sana mwana wa Mungu, uwe na imani, ndio ufikie ukamilifu katika cheo cha Kristo. Huu muda unatakikana kukaa mahali ndio ujengwe katika imani, uwe mkamilifu, uwe na ufahamu, ndio sasa ufikie cheo, sio kupanda vyeo hivi hivi. Soma 14. Ehe.
Mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku
tukitupa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja,
kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
tukizifuata njia za udanganyifu. Tosha mtumishi, ili tusiwe tena watoto wachanga. Wewe ambaye umeteuliwa kuwa katika cheo cha Kristo, usiwe tena kama mtoto mchanga wa kupigwa na upepo huku na huku. Ninamaanisha nini? Kuna viongozi ambao wamepewa uongozi kabla kuiva ama kabla kuangaliwa kwa wakati wake. Hawa viongozi watakuwa wanapigwa na kila upepo. Kupigwa na kila upepo inasimamia nini? Kama ni kiongozi wa wazee, hataongoza yeye na hekima yake na ufunuo wake, bali atategemea maoni ya watu na masengenyo na udaku wanaoletewa, lakini yeye mwenyewe haombi akapewa mwelekeo. Sasa kiongozi kama huyu utasikia ameletewa jambo na mtu, hilo ndio anaenda nalo. Amepigwa na upepo, hajapigwa na upepo? Kiongozi kama huyo ataletewa udaku, hiyo ndio anaenda nalo. Lakini kiongozi mzuri asiwe kama mtoto mchanga akipigwa na kila upepo. Ukomae kwamba mimi ni kiongozi wa wazee, niko na amri ya kuamua na niko na amri ya kuomba nionyeshwe kwa wazee kunaendelea vipi. Kiongozi wa wamama ni kiongozi wa wamama ama ni viongozi wa wamama, lakini wasichukue maoni ya watu. Wacha nikwambie, katika kuongoza, nimekuwa katika uchungaji kama kiongozi. Kama huna hekima utapigwa na upepo kweli, kwa sababu hata mimi zamani nilikuwa naletewa ndoto, naletewa maono, naletewa ufunuo, mengine yameonekana kwa macho, lakini nikiangalia hivi chini, nikipiga magoti, Roho ananiambia hapana, hiyo njia usifuate, kwa sababu nategemea kuongozwa na Roho na sitaki kupigwa na upepo. Lakini kiongozi wa wamama ikiwa hajakuwa katika ukamilifu na ufahamu, wa Kristo atasikiza udaku. Kiongozi wa wamama, mimi naona tufanye hivi hapa kwa wamama. Mwingine amekuja, mimi naona hivi, mimi naona hivi. Wasikize tu, lakini mwisho utaongozwa na Roho. Huo ndio uongozi, hicho ndicho cheo, hicho ndicho cheo, hicho ndicho cheo. Makofi kwa Yesu. Lakini kama mtu akija kwako, mimi naona tufanye hivi, ushabadilisha. Kwa wiki moja utakuwa umebadilisha mambo hata mara 10, kwa sababu uongozi wewe bali unaongozwa na kupigwa na upepo. Viongozi wa vijana hivyo hivyo, na hata mchungaji kama mimi, ikiwa nitasikiza maneno ya watu yote, sio kwamba nisisikize, lakini kila mmoja akiniletea lake nafuata hiyo, nimepigwa na upepo. Mwingine akija nafuata hiyo, mwingine akija nafuata hiyo. Ni lazima niwe na msimamo katika utimilifu na ukamilifu ndani ya Kristo, nifanye uamuzi uliokamilika. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hii iko kwa wachungaji, ikishuka kwa walio chini yao. Mtu ni kiongozi na ni kigeugeu, akiambiwa kitu na mtu kesho amebadilisha tayari. Wewe ni kiongozi, usipigwe na upepo, kuwa na msimamo. Watu watasema mengi sana, na katika hiyo njia ya kuletewa letewa maneno, na wewe ni kiongozi na huna msimamo, shetani atatumia hiyo njia kukukoroga katika uongozi wako, hautawahi ongoza vizuri. Lakini ukitimilika na uwe na ufahamu wa Kristo, jambo likija, kuna mengine automatically ukiambiwa roho inakataa hapo hapo. Sawa ndugu, tumeongea sawa, nenda, kwa sababu roho amekataa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kama uko chini ya mtu, kama uko chini yangu kama mchungaji, mambo mengi unakuja tunashauriana, yameletwa mengi. Ikiwa umekwama, tunashauriana, tunapata njia ile tunaye. Sasa upigwi na upepo, lakini hata wachungaji wamepigwa na upepo, wakaharibu kusanyiko, viongozi wamepigwa na upepo kwa sababu wamepewa vyeo na si wakati wao wa vyeo, bado ni wageni kwa hivyo vyeo. Kwa hivyo mtu aliyeongoka karibuni ni aangaliwe kwanza. Makofi kwa Yesu. Waraka wa Yohana 1 mstari wa 9, namaliza hiyo kuwekewa mkono, kuhalalishwa. Kuwekewa mkono kwa njia nyingine ni kuhalalishwa kwa kazi ya Yesu kanisani. Ndiyo maana tumeambiwa usiwekee mtu mkono kwa haraka. Mimi kama mchungaji nisihalalishe mtu kwa cheo kwa haraka, wala nisiwekee mtu mkono nikimwombea sala ya toba kwa haraka. Ni lazima nimwangalie kwanza na nichukue muda nikiongozwa na Roho. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9, tafadhali.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 inasema,
Ndiyo mtumishi, inasema
tukiziungama dhambi zetu,
tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu.
yeye ni mwaminifu na wa haki hata atatuondolea dhambi zetu.
Rudia, yeye ni mwaminifu.
Yeye ni mwaminifu na wa haki hata atatuondolea dhambi zetu.
Ehe, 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 ni hiyo kweli. Waraka wa pili ni wa pili, tafadhali, 9. Wa pili 9, hapo hapo. Fungua tu peji moja tu, si ni peji moja tu. Twende.
Waraka wa Yohana wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9 inasema, kila apitaye cheo
Ehe, ehe. Kila apitaye cheo
wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu.
yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo,
Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia.
huyo ana Baba na Mwana pia.
Makofi kwa Yesu. Yeye apitaye cheo, yaani kupita cheo ni kumdharau yule mtu aliye juu yako katika huduma. Mzee Tuti ni kiongozi wa kamati. Sasa kuje mtu atake kumpita na atake kumweka, mwambie Mzee Tuti akiongea, mwambie wewe tulia, mimi ndio najua kwa hii kamati, wewe usiseme, tulia. Amepita che. Kwa wamama, kiongozi wa wamama yupo, lakini kuna mama yeye ni kimbelembele.
Kiongozi akaanza kuongea, naomba wewe kiongozi kwanza tulia wewe. Juzi ulitufanya hivi, tulia kiongozi, kaa kando. Sasa kiongozi akikaa kando nani ataongoza? Sasa huyo amepita je? Mtu ambaye anaongozwa au anaongoza vizuri hutulia na kuheshimu walio juu yake. Hapo ndipo hata kubarikiwa na pia na yeye siku moja kuwa kiongozi. Usiwahi kupita cheo. Kama mimi mchungaji, mtu anaweza kuniambia tulia mchungaji, tulia, wacha mimi niwaombea watu, wewe wajua nini, basi tulia. Sasa mimi na kwa vile tumeongozwa na roho vizuri, huwa tunanyenyekea. Ukitaka mic tunakupa tu, hatuang'ang'ani, lakini umepita che. Sasa nitakuwa nakuangalia nasema, hey, hapa niko na kibarua. Hapa niko na kibarua. Usipite cheo, aliye juu yako mpe heshima yake, mpe heshima yake. Na ukifanya hivyo tu mambo yako itakuwa inaenda vizuri, hata kukwazana na watu itakuwa hakuna. Pigia Yesu makofi mazuri. Kiongozi yoyote hata hawe na mwili mdogo, usimdharau, kwa sababu mwili sio kitu, anaongoza kutoka rohoni. Mpatie tu ile heshima yake, kwa sababu uongozi ule anaotumia sio kwa akili zake, kuna Baba anayetawala ndani yake. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo tusipite vyeo. Kupita cheo pia ni kumdharau mchungaji ama mtu aliye juu yako. Ukitaka kufanya kitu huna haja na mchungaji, wewe unaenda tu direct unafanya. Sasa mchungaji anakuja kujiuliza, hii mambo inafanywa hapa, mbona mimi sijui jamani? Pengine kuja mtu hapa, labda pengine anataka kujenga hapa, atujengee, atutolee, atupigie mabati, na ni mshirika, yeye anakuja na mafundi wake. Mimi nikitoka nakuta nyumba imebomolewa na pigwa mabati hapa. Vipi? Ah, wewe tulia mchungaji bwana, mimi nachapa bati. Sasa hiyo umepita che? Makofi kwa Yesu. Heshimu aliye juu yako. Na nikiwa hapo na wafundisheni nyote, siku yoyote utakapotembea na mtu ambaye ni mchungaji, iwe ni mimi, iwe ni kwengine, iwe ni wachungaji walio chini yangu hapa ndani, heshimu wale wachungaji, wamebeba mafuta yangu ambayo nimewatuma. Usitembee na mchungaji hati ni mdogo wangu ukamdharau, hati huyu naye ni mchungaji gani? Wakati nikimwambia nenda kwa hii shughuli, huwa nimempaka mafuta ya rohoni, kile anachoenda ananiwakilisha mimi. Mkifika kule mumeenda, huyo mchungaji ambaye ni mchungaji ananiwakilisha ndiye atakayemaliza kurasa. Si kama mnanielewa? Kusiwe na mwingine wa kuongea ikiwa yeye ashamaliza, yeye ndo amechukua nafasi yangu. Na usitake kuchukua nafasi yake, maana yeye atakuachia. Lakini sio vizuri, nawafunza ili tuwe na heshima zaidi. Ukitembea na mchungaji siku zote msikize yeye, iwe ni James, iwe ni Mama Masabo, sikiza atakuelekeza vipi. Usitake kuwa kimbelembele, umzidi Mama Masabo, umzidi Pastor James. Mimi wakirudi nitatafuta kujua kwa Pastor James. Kuna wakati nimetumana Mama Teresia JR na Pastor James Chandula, na JR ni mwandani wangu, tena ni mtu wa karibu na mimi, lakini walipokuja sikutaka ripoti ya JR, nilitaka ripoti ya Pastor James, maana yeye ndiye mchungaji niliyemtuma. Pigia Yesu makofi mazuri. Kulikuwa na mchungaji katikati yao, na sasa kwa vile mchungaji yuko katikati yao, ninataka ripoti ya nani? Ya James, na hiyo ndio nitaifuata. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo hata na wewe ukiwa hapa ukitembea na mtu anaitwa mchungaji, tafadhali mpe heshima yake, mbebee mkoba wake, mbebee vitabu vyake, lakini nafasi yake ibaki pale pale. Hata kama anakuchekea na kukutania namna gani, wewe kataa. Wewe ndio una nafasi ya kukataa. Pasta wangu alikuwa ni Pastor Emmanuel pale, alikuwa na mwili mkubwa sana, na alikuwa na mwili mdogo sana, na mimi nilikuwa na mwili mkubwa sana. Sasa tukienda mahali watu wanachukulia mimi ndio mchungaji, kwa maana mimi ndio napewa nafasi za kwanza kwanza, na yeye na mwili mdogo, hata mlimuona hapa, lakini yote ninakataa kila kitu kwake. Ana mwili mdogo tu, Mdogo tu kama wa Eric vile, mwembamba tu, mwili tu vile. Lakini mimi ni bonge la mtu. Tukiingia mahali watu washakimbia na vikombe, wanafikiria pastor ni mimi. Nasema siniweke hapo, mimi si mchungaji, patieni huyu bosi kwanza. Na ukifanya namna hiyo, yale mafuta ya utumishi yanashuka juu yako, na siku moja utakuwa kiongozi ama utakuwa mchungaji. Lakini ukiwarukaruka kwamba wewe ndio unataka kuwa juu, my friend, hautafika mahali. Makofi kwa Yesu. Wacha nimalizie na mtanivumilia kidogo leo, si ni sawa wapendwa? Mtanivumilia tu kidogo, naona ni saa 7:15, lakini kuna kitu sijamaliza, si ni sawa? Kidogo tu kwa leo. Twende kwa kondoo. Naeleza tu kondoo. Kondoo waliopotea na kondoo wanaorudi. Leo nakwambia nafundisha tu. Si ni sawa? Hapa tuko kwa nafikiri Luka 15, hapo hapo Luka 15 mstari wa 3 mpaka wa 7 inazungumzia kondoo. Tena huko kwengine inazungumzia kondoo. Nataka tu nieleze kitu tumalize haya mambo kwa leo ili tuwe na nafasi nzuri wakati mwingine. Luka 15 hasa mstari wa 7 inazungumza vizuri, lakini mstari wa 7 sasa inaleta picha, na nitajieleza tu, mengine utasoma. Hapa kondoo ni aina mbili. Nataka nieleze hivyo ili upate kunielewa. Kitabu kile kimesomwa hapa na mama kaka, Waefeso 1 mstari wa 6 ama wa 7, inasema alitujua tangu kuumbwa kwa msingi wa ulimwengu, si sawa? Inasema hivyo, yani alitupenda. Waefeso 1, kama nimekosea mtanirekebisha, 1 mstari wa 4, imesema hivyo. Sasa huyu Yesu alitupenda tukawa kondoo wake tangu kuumbwa kwa ulimwengu, si sawa? Lakini kisha baadaye tukaja tukamwacha, tukaingia katika mambo ya mataifa, tukawa tumepotea. Si ni kondoo sasa tumepotea, au ni kondoo waliopotea? Kwanza neema ilikuwa juu yao, sasa wamepotea, si sawa? Sasa huyu ni kondoo wa aina ya kwanza, na kondoo wa aina ya pili ni kondoo ambaye alikwisha kupokea wokovu alafu akaanguka ama akagafilika. Huyo pia ni kondoo. Jamani, ukinisikiza vizuri utanielewa, mambo mengine yanahitaji kueleweshwa. Sasa huyu kondoo wa kwanza, ndiyo maandiko inasema hapo mstari wa 7 ya kwamba kondoo mmoja akipotea, yani mwenye dhambi mmoja akipotea, si kondoo tena, ni mwenye dhambi kwa sababu amepotea. Sasa mwenye dhambi mmoja akiokoka ni afadhali kuliko 100 ambao ni wenye haki na hawataki kutubu. Ni sawa? Sasa yule aliyepotea ni kwamba wakati wa kurudi kwake ni wakati anaokoka. Hata wewe wakati unaokoka ndio sasa umerudi. Si ni kondoo ametafutwa na umerudi. Na umerudi vipi? Umerudi kwa kuhubiriwa mpaka ukarudi ukawa tena ukapata wokovu ukawa kondoo. Si ni sawa? Huyu wa pili ambaye nataka kumzungumzia ni mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikuwa tayari kwa baba, yuko na baba, si sawa? Alafu akataka mali zake aende akatapanye. Na alipomwambia baba, mimi nataka mali zangu, alipewa. Baba akiwa ni Mungu na mwana kondoo, huyo mwana ni wewe na mimi wakati tumeokoka. Sasa tumeokoka, alafu tukataka kugafilika, tukagafilika, tukarudi duniani, tukachukua mali zetu tukaenda tukatapanya. Sasa nasema nini? Kondoo anayetafutwa arudi zizini ni kondoo wa kwanza, yule ambaye bado hajapokea wokovu. Huyo ndio hata mimi na wewe leo tunahubiri tukiwatafuta pale nje, tuwalete wapi? Ndani. Kondoo wa pili ambaye ameondoka mwenyewe akatapanye mali, anarudi mwenyewe.
Wenyewe.
Mwana mpotevu alirudi peke yake? Kuna mtu alimfuata mwana mpotevu? Alifuatwa. Na ukiwa unamfuata, Biblia ikakupa onyo. Ikiwa unamfuata huyu Wagalatia 6, ukijiangalia Hii kama unanielewa. Huyu kondoo aliyejipoteza mwenyewe ni hatari. Unaweza enda kutaka kumtafuta akakumeza. Unajua hapo kanisani kuko hivi na hivi. Na wewe nawe kesho umebeba mizigo, umeghafilishwa tayari. Lakini huyu mwana aliyekuwa amempotea babake, baba hakuenda kumtafuta. Baba alikaa mpaka mtoto akatapanya, akateseka, akarudi mwenyewe. Baba, baba. Baba nimerudi. Unaona? Baba nimerudi. Kwa hivyo akirudi mwenyewe baba hata anachinja. Lakini ukitoka kwenda kumtafuta, hata na wewe unaweza ghafilika. Makofi kwa Yesu. Amina. Nataka kuzungumzia mambo ya vijana wetu nikiwa namalizia. Wapendwa, watoto wetu, vijana wetu tunawapenda, lakini kuna jambo ambalo nataka kulizungumzia ili sisi wazazi nasi tusije tukachangia mambo kadha wa kadha juu ya watoto wetu. Na hakuna mtu asiyependa mtoto wake, kwa sababu sote ni wazazi na tuko na watoto. Na hao watoto wetu kuna mambo huenda ikawa wanafanya na sisi tunaona, lakini kuna mtumishi mmoja hapa alisema yeye wake alimfunga na kamba miaka 23, akamchapa sana mpaka akabadilika. Nafikiri ilikuwa semina ya vijana. Hiyo ni neema yake, hatukataa. Sasa mimi nataka kuzungumzia jambo moja. Wokovu ni kitu kizuri sana, na baadhi ya watoto wetu kufikia sasa hawajashikilia wokovu vizuri kwa mkono, lakini tunazidi kuwaombea. Lakini mimi nataka kusema hivi, ikiwa mtoto anapotea na wewe mzazi unamuunga mkono, hapo ndipo kuna shida. Lakini ikiwa mtoto anapotea lakini wewe umesimama na msimamo ya kwamba mwanangu, nimekwambia lakini hutaki, sasa fanya kwa jeuri yako, hiyo ni juu yake. Nataka muelewe haya mambo mawili. Lakini ukimuunga mtoto wako mkono kwa kile anachofanya na ni dhambi, huyu mtoto hatawahi kuacha, kwa sababu mama anapenda na baba anapenda.
Anapenda.
Lakini mtoto ukimkataza, siku moja atakumbuka hii jambo, hata baba aliniambia na leo nimeumia, wacha niache. Lakini kama we mzazi ndio unasema hakuna shida, endelea mwanangu, kumbuka huyu mtoto hakuna siku atakumbuka wokovu, maana tayari wazazi wana support yale mambo yake anayotenda. Nikijipa mfano mimi mwenyewe, niko na watoto pale, wengine hawajashika imani na hawajaokoka na wanafanya mambo yao. Mwingine utamkuta ameweka rasta, mwingine amevaa vipi. Na mimi kama mzazi siungi mkono tena, ninamwambia mwanangu, wewe fanya, lakini hii ni mbaya. Wewe fanya tu, lakini hii ni mbaya. Sasa ile jambo inakaa kwa akili yake kwamba hata baba hataki na hii kitu ni mbaya. Na siku moja hiyo sauti yangu ya kwamba hii ni mbaya itaring kwa akili yake na atasema kweli, wacha nibadilike, hata baba huwa ananiambia. Lakini kama mimi baba ndio namwambia Bosco, tena kesho nikupe mia ngapi ukasombe tena, nikupe mwanangu, fanya vaa hivi, hii ni yenu, hii vaeni mwanangu. Siku moja atabadilika huyu? Hawezi badilika. Ule msimamo wa mzazi ni uwe pale pale, hata kama mtoto atafanya kwa kukushinda, lakini ukimuunga mkono yule mtoto, kwisha, no change, na hasara utaiona. Tusome Methali 13, twende kwa haraka, wasomaji mwingine akae tayari. Methali 13:24, twende kwa haraka jamani, masaa yameenda. Methali 13:24.
Methali mlango wa 13 mstari wa 24 inasema, yeye asiyetumia fimbo yake
Ehe. Ehe. Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe,
humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye
bali yeye ampendaye humrudi mapema.
humrudi mapema.
Kuna umri ukifika miaka 15 ama hata zaidi 18, sasa hii fimbo tunaigeuza, tunaiweka kuwa ushauri na mafunzo. Yaani hatuwachapi tena wale watoto, Lakini tunaweka pale ushauri na mafunzo. Mtoto wako akiwa anafanya jambo baya, simama na msimamo kwamba mwanangu, hii ni mbaya, wacha afanye kwa jeuri yake. Hapo utakuwa unamsaidia, maana siku moja atajikumbuka. Lakini maandiko yanasema usipotumia fimbo unamchukia mwanao. Kumbuka wakati unapomsupport na kwamba fanya tu mwanangu, unamchukia, maana ni shimo unamchimbia, sio kwamba unamtengeza. Lakini yule ambaye anafanya na wewe umekataa, ninakwambia huyo mtoto kwa kugeuka, siku ikifika ata change, kwa sababu anasikia sauti ya baba au ya mama ikiongea katika kichwa chake. Lakini sio umuunge mkono, mwanangu, leo umevaa katakei, haya vaa sana hiyo, uko smart nayo, mwanangu, tunapambana mimi na Bosco pale, usifanye yani tuko kama hivi na hivi. Tena ni marafiki, wakati mwingine ananisaidia, lakini nikimkuta wewe wacha wacha, lakini ni mtoto wangu, sijawahi muunga mkono nikimwambia Bosco, kesho njoo hata ukiwa uchi hapa, njoo hata hiyo umemharibu kabisa. Lakini ile kumwambia ni njia ya kumweka katika akili, ajue baba hataki hii kitu, mama hataki. Twende mtumishi, Methali 29:15, twende kwa haraka. Hata sisi wakati tulipokuwa wadogo, kuna mambo tulikuwa tunakatazwa, usiende disco, lakini mama akilala tusharuka na juu tumeenda. Lakini baadaye yale maneno yake tu ndio yanakuja katika akili zetu kwamba mama alisema. Lakini kama mama mwenyewe akikuona unaenda nakwambia, he, mwaenda wangapi? Nendeni sana tena, kesho muende tena. Sasa hiyo hakuna kitu unatengeza, si sawa? Haya, twende mtumishi.
Kitabu ni Methali 29 mlango 10 mstari wa 15.
Ehe.
Fimbo na maonyo hutia hekima,
Fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha nani?
bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye.
Fimbo na maonyo. Akifika miaka 15, 18, 20, tunaondoa fimbo, tunaweka maonyo na mafundisho. Bali mwana aliyeachiliwa, mwana aliyeachiliwa ni mwacheni, mwateni, mwateni mwanangu, mwateni, mwamuonea nyinyi, mwamuonea. Ameachiliwa huyo, haambiwi lolote. Sasa huyo mwana aliyeachiliwa atakuwa aibu kwa mamaye, ataleta nini? Aibu. Na mimi ndio nawaambia, kabla hizi aibu hazijatokea, weka tu msimamo wako. Ikitokea unamkumbusha tu, mwanangu, si nilikuwa nakwambia hii. Hii nilikuwa nakwambia. Sasa hata rudia ingine kwa sababu amechomeka na moto. Lakini kama wewe ndio unamsupport akichomeka anakwambia mama, si hata wewe ulikuwa wasema, baba, si hata wewe ulikuwa unaniambia nifanye. Sasa hapo umemwachilia mwanao. Tusiachilie watoto wetu, tusiwaachilie hata kama wanatenda kosa, lakini sisi tusimame na msimamo ya kwamba hii unafanya kwangu si sawa, achana naye. Sauti yako itatembea katika akili yake. Makofi kwa Yesu. Soma tena Methali 30:11 mpaka 14. Methali 30.
Methali 30 kuanzia mstari wa 11.
Ehe.
Kuna kizazi cha watu
Kuna kizazi cha watu
wamlaanio baba yao,
wamlaanio baba yao wala hawambariki mama yao.
wala hawambariki mama yao. 12.
Ehe.
Kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe,
Ndiyo, walio safi machoni pao wenyewe,
ambao hawakuoshwa uchafu wao.
ambao hawakuoshwa uchafu wao.
13.
Ehe.
Kuna kizazi cha watu ambao
Kuna kizazi cha watu ambao
macho yao yainuka kama nini,
macho yao yainuka kama nini? Tosha tu, tosha tu. Kuna kizazi cha watu walaanio baba yao wala hawambariki mama yao. Hichi ni kizazi gani? Wameachiliwa, chochote anachofanya anafanya vile anataka. Mwisho mwanao mwenyewe anakutukana, mwanao mwenyewe anakulaani, kwa sababu hukumweka katika misingi. Njia zote nzuri ulizikataa. Hiki ni kizazi ambacho hakianzi leo, ni mambo yalianza kitambo. Mambo kizazi kinasonga tu. Hicho hakiheshimu wazazi wao na hakifanyi kitu vizuri, kwa sababu msingi haukuwekwa. Na pia kuna kizazi cha watu Ambao hawakuoshwa uchafu wao. Uchafu ni gani? Uchafu ni dhambi. Uchafu ni tabia. Mtoto wako usipomuosha uchafu wake, usipoosha tabia zake mbaya, na kuosha tabia zake mbaya ni kumwambia ukweli. Huko ndiko kuosha. Kizazi cha watu ambao hawakuoshwa uchafu wao, wanatenda mambo mabaya, lakini we mzazi huoshi. Unamwambia mwanangu well done. Ni kama mtoto wako ameenda kuiba, alafu unamwambia lete tule bwana. Umeiba ngapi? 500. Basi kesho hata mimi nimeona duka fulani yule mzee anakaa winji winji sana, pitia chukua mikate 7 ulete. Unaona sasa? Hicho ni kizazi, si ni sawa, ambacho hakikuoshwa. Lakini mzazi, mtoto akija na kitu cha wizi, we hii umetoa wapi? Nani amekupa pesa? Wewe unamuosha. Unamuo? Kizazi ambacho hakikuoshwa ni wale waliachiliwa, lakini kizazi kilichooshwa uchafu ni yule anayemfundisha na kumwambia wacha hii, wacha hii. Huko ndiko kuosha watoto wetu. Methali 31, Methali 31:27.
Kitabu cha Methali 31 mstari wa 27.
Ehe, ndiyo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Huangalia sana njia za watu
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake,
wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
wala hali chakula cha uvivu. Makofi kwa Yesu. Hili andiko likianza mwanzo linazungumzia mwanamke mwema, nani atampata? Kima chake ni kama cha marijani. Sasa huyu mwanamke mwema ndiyo mstari wa 27 inasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Huyu mwanamke mwema anaangalia watu wa nyumbani mwake ni nani? Watoto wake, mume wake na familia yake. Yeye mwanamke mwema huangalia sana mambo ya watu wa nyumbani mwake. Sasa mtoto wako ni uangalie sana njia zake, maana wewe ni mwanamke mwema. Angalia njia za mwanao kama mwanamke mwema. Je, njia zake ni njema? Maana mwanamke mwema huangalia mambo ya njia ya watu wa nyumbani mwake. Aangalie bwanake amekula, watoto wamevaa, na watoto wana tabia nzuri. Ndio kuangalia njia za nyumbani mwako. Makofi kwa Yesu. Tumalize na Timotheo, ninaeleza tu kwa haraka, mengine utajisomea. Nilikuwa napeana tu funuo ambapo ukisoma unaweza pata kitu. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 4. Sisi wazazi tuna majukumu juu ya watoto wetu, lakini tukisema muateni ameachiliwa, basi tutapata hasara tukisema tunawapenda. Wacha nikwambie, hata kuchapa, hata kuonya, hata kukemea ni kumpenda mwanao ili atoke katika njia mbaya. Mimi watoto wangu kuna mambo wanafanya hayanipendezi, lakini sijawahi waunga mkono hata siku moja. Fanya wewe, lakini mimi si. Atwende mtumishi.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 4.
Ehe.
Mwenye kuisimamia nyumba yake vyema,
Mwenye kusimamia nyumba yake vyema,
ajuaye kutiisha watoto katika ustahili.
ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Tosha tu. Jana mzee Tuti akatufunulia kwamba watoto si lazima wawe ni wale umewazaa nyumbani. Kama mimi mchungaji, nyinyi ni watoto wangu, na pia sote ni watoto wa nani? Wa Kristo. Kristo anajua kututiisha. Kristo anajua kututiisha, si ni sawa? Yeye anajua kututiisha sisi. Na sisi nasi tukiwa na watoto wetu tujue kuwatiisha watoto wetu. Wewe sema kile unalosema kama mzazi, yeye akikataa ni shauri yake. Lakini ninaonya wazazi wenzangu, ninaonya usimsapoti mtoto wako kwa jambo baya. Jamani wazazi, mtoto anafanya jambo baya unasema ni sawa tu mwanangu, ni sawa tu, endelea tu. Hiyo itakuwa njia mbaya ya kulea watoto. Watoto wetu ni tuwaambie ukweli, na siku moja watabadilika. Makofi kwa Yesu. Kuna wakati mmoja yule kijana wangu Jimmy alikuwa amefuga nywele mpaka zilikuwa zafika huku, zilikuwa kubwa tu hivi, hata nikishikwa nikiwa naenda Shimo la Tewa alikuwa na nywele hivi. Tukawa tumesimama na msimamo, kata wewe, wacha hii mambo. Siku moja akaamka tu akaziangusha zote, hata sasa hii nywele zake ni ndogo tu.
Kwa sababu ile sauti ya baba ilikuwa anaisikia kila mara, sauti ya mama anasikia. Lakini ningekuwa namsupport kuwa rasta afro poa, hiyo kijana wangu hapo sawa, Jimmy sawa, tunagongeana sawa, sawa. Mimi hata akaninunulia nguo, hata akanipa pesa, siwezi kumsupport kwa jambo baya. Wanajua usinipe tena hiyo unayonipa, kaa nayo mwenyewe, lakini nataka uwe katika njia nzuri. Wazazi, tusiunge mkono watoto wetu kwa mambo yasiyofaa. Hiyo ni kumjaza kiburi na fitina. Mwingine hata kama ni mama atasema baba ndio anamtia kiburi, kama ni baba anasema mama ndio anamtia kiburi, kama ni kanisani mchungaji atafundisha, wewe unamwambia achana na mchungaji, wewe songa mbele, songa mbele. Sasa hizo zote ni sawa, lakini je, unajenga msingi gani ndani ya huyu mtoto? Samson wangu huyu, nilianza kuona dalili pale nyuma, nikasema kanisa, nataka arudi pa, mstaki akae kule nyuma. Kwa sababu gani? Mimi ni mzazi wake na ninaona siwezi kumsupport Samson wakati wa ibada, uwe tu uko nje unakimbia kimbia. Nilisema afungwe pingu pale, na sasa hivi mnamuona yuko hapo, kwa sababu mimi ni mzazi, siwezi kusupport hiyo ibada inaendelea, Samson yuko nje huko anazunguka. Na akitaka kutoka atatoka mwenyewe, lakini mimi nimekataa. Lakini ana miaka 14 nitamchapa bado 1 year. Next year ndo nitamwacha. Mwaka huu bado anaweza kula fimbo. Makofi kwa Yesu. Nawapenda sana, nawapenda sana. Karibuni kwa swali, dakika ni 5. Mimi nimemaliza. Nilikuwa nazungumza na kanisa kama mzazi, na kama nimekukwaza nitaongeza kukukwaza, siombi msamaha. Nitaongeza zaidi kwa sababu ndiyo kazi yangu. Karibu karibu Mama Teresia, mpatieni microphone. Patieni microphone. Wazee mko hapa, nisaidieni kujibu maswali. Wamama mko hapa, tusaidiane kwa upendo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi naongeza maandiko.
Ehe.
Kuna hiyo Marko 16:18.
Soma mtumishi.
Marko 16:18.
Marko 16:18.
Marko mlango wa 16 mstari wa 18 inasema, watashika nyoka,
Ehe. Watashika nyoka,
hata wakinywa kitu cha kufisha
hata wakinywa kitu cha kufisha
hakitawadhuru kabisa.
hakitawazuru kabisa.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
nao watapata afya.
Karibu mtumishi.
Amina. Nilikuwa nataka kuongeza hapo, ulikuwa unafundisha kuhusu kuwekea mikono.
Kwa kuwekea mikono. Una maelezo labda ama tosha hii? Watapata afya.
Ninaona hapo kuna si kwa kutawaza peke yake, hata kwa wagonjwa pia tunaweza kuwawekea mkono na wakafunguliwa.
Ndiyo.
Lakini kuna kifungu pia kinasema wazee, imetaja wazee watawekea wagonjwa mikono.
Amina. Ehe. Hiyo ni Yakobo hiyo.
Nafikiri sikumbuki kamili, but nakumbuka kuna andiko linaongea kuhusu wazee watawekea wagonjwa mikono.
Hii sasa inakuja kwa upande wa kuombea mtu, si ni sawa? Ni sawa.
Alafu kuna hiyo Wakorintho wa kwanza 15:33.
Ehe. Haya, Wakorintho wa kwanza 15:33, someni.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Ehe. Ehe. Tosha.
Amina. Nilikuwa tu nataka kuongeza kitu hapo.
Haya. Ehe.
Ni katika mafundisho yetu vile mtumishi anafundisha. Kuna lugha sanifu na kuna lugha ambayo si lugha ya heshima.
Ehe.
Ni kama hizi parts za mwili, viungo vya mwili.
Ehe.
Kuna lugha ambayo ukitaja direct, kama vile ukitaja direct inakaa haina heshima.
Eh. Ehe.
Lakini utapata katika wale ambao wametengeneza hizi lugha, wameweka njia mbadala ya ambapo unaweza kutamka kiungo cha mwili katika hali ya heshima, na hata kama kungekuwa kuna watoto, ni jambo ambalo likawa liko sawa tu kwa baadhi ya watu wazima na hata watoto na hata yani kwa kila Kwa kusanyiko limebeba kila nino umri wote.
Eh. Ndiyo. Ehe. Kila age.
Kuna watoto wadogo, kuna watoto wa katikati, kuna watu wazima na kuna wazee.
Ndio. Ndio.
Sasa ukataja jambo na likawa sawasawa kwa ile crowd ambayo iko. Amina. Nasema hivi
Okay, sasa hiyo ni njia moja ya kuhubiri vizuri.
ndio, nilikuwa naongezea hapo, kwa sababu kuna lugha unaweza kutaja kweli, lakini ikawa imechanganya watoto na watu wazima.
Ehe.
Sasa watu wakawa wamebakia katika njia panda, huyu ni nini ametaja? Ni sawa, ni jina lake la hiyo sehemu ya mwili, lakini kuna njia ambayo unaweza kutaja mbele za watu kama mtumishi ama mtu ambaye unayefundisha na ikawa sawa sawa.
Amina. Hiyo tunaiweka kwa lugha safi.
Amen.
Hiyo unaweza kuiongeza kwa sehemu nzuri ya kuhubiri. Lugha safi, yani utumie lugha sanifu ambayo itashika wote. Hata hii Biblia kama ingeandikwa tu waziwazi hivi haingesomeka, kwa sababu inasomeka na watu wote. Sasa kuna maneno wamejaribu kuficha ficha. Mwingine, karibu ndugu Rua, karibu patie mic. Na mwingine ajitayarishe, dakika zangu ni 5 tu hapa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi ninaongezea katika kumuunga mkono ama kutomuunga mkono mtu atendaye mabaya.
Yes. Ehe.
Kwa maana ukimuunga mkono kama tulivyosema ni kwamba hatakumbuka kuacha, kwa sababu hilo jambo liko na mtu mzima ambaye analisimamia kuliendeleza.
Yes. Ehe.
Kwa hivyo tunatakiwa nyuma yake ambaye
Kuna mtu mzima nyuma yake. Sasa hata ukamshauri mwingine hawezi kubali kwa sababu kuna tayari mtu anamsupport.
hawezi kusikia, kwa sababu kuna msingi ambao unamuendeleza kwamba jambo lile analolifanya si baya. Kwa hivyo nitasoma kutoka kwa kitabu cha Waibrania 12, nitasoma mstari wa 11.
Amina.
Inasema hivi: kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani.
Ehe. Ehe. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo inaweza fika mahali wakati mwingine kule kumwambia mwanao hili si sawa, hili halipendezi, hii itakudhuru.
Eh.
Inafika mahali unaona ni kana kwamba sijui unamuonea, ni kana kwamba sijui unamwekea vizuizi vingi, ni kama sijui unamdhulumu.
Eh.
Lakini kwa kumwelekeza na kumweleza, ama hata wakati mwingine ikibidi kumwadhibu, itamsaidia baadaye wakati fahamu zake zikirudi, ataona ulikuwa mama mzuri ama baba mzuri. Kwa hivyo tunatakiwa kukaa mahali pasawa, iwe ni pasawa. Usiseme ndiyo mahali ambapo hapastahili kuambiwa ndiyo.
Amina.
Barikiwe.
Yaani mtu anapoadhibiwa anaona kwamba anaonewa na inakaa kwamba ni jambo la huzuni, sio la furaha, lakini baadaye atakuja kupata amani kupitia kwa hiyo. Nakumbuka nikiwa shule kuanzia class 1 mpaka 6 kulikuwa na mwalimu mmoja tu wa hesabu na alikuwa anachapa kweli. Hata asubuhi kukicha ukifikiria kwenda shule unalia kwanza hapo kitandani ndio uende, kwa sababu yule jamaa yuko pale na alikupa homework. Tulikuwa tunaona huyu mwalimu ni mbaya sana, lakini baadaye tukuja tukagundua ni kweli alikuwa anatuelekeza vizuri. Ni chungu lakini ndiyo dawa. Si sawa? Iliyo chungu ndiyo dawa. Kama ni hivyo hatungerudi shule. Hati umechapwa leo, kesho huendi. Kwanza kumwambia mzazi huendi kwa sababu ulichapwa, wakati huo ndio unachapwa kweli, tena anakupeleka yeye mwenyewe mpaka hapo. Kwa hivyo adhabu kwa watoto wetu, unapomkataza kuacha hii, yeye ataona wewe ni mtu mbaya sana, lakini baadaye atajua mama au baba alikuwa ananiambia kweli. Lakini ukimwachilia humpendi, kama methali ilivyosema, mtoto anayeachiliwa afanye kile anataka hapendwi, maana mwisho wake ni wapi? Jehanamu. Twende mtumishi, karibu mzee Tuti.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi naongezea tu kwa mafunzo ya leo kwa kuhusu kuonya watoto. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nakumbuka kule nyumbani kwetu pia kuna hii disco matanga, sisi tulikuwa tunapenda kuenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hata mzazi akatae vipi, lakini lazima kama kuna mahali kumefiwa na vyombo vinachapa pale, kwa sababu tulikuwa tunapenda, lazima tutasneak tuingie huko, hata kama mzazi hapendi.
Ndio.
So siku moja tulionywa na mzazi mwingine jirani, tulikuwa tumetoka tunataka kwenda, tukakutana na yeye.
Yes.
Na akatuambia msiende kule.
Mm.
Na akaongea maneno mengi, lakini tukaona kama anatukatizia mambo mazuri.
Mm.
Tumsifu Yesu. Maana kwa matanga kuna mambo mengi ambayo vijana kama Jackson hivi wanafaidi huko, yaani kwetu nyumbani, lakini
Amina. Mm. Mm. Wewe ungesema mimi wakati wangu nikiwa kama sasa.
nilikuwa na faidi. Sasa yule mzazi alituvunja moyo kabisa, akasema msiende huko kumeharibika, sijui alikuwa ameona ndani ya roho, sikuelewa.
Eh. Eh.
Na mkienda kile kitakachowapata huko shauri yenu.
Mm. Ndio.
Sasa tukashauriana na mwenzangu, tuende ama tusiende. Mimi nikamwambia acha mimi nirudi nyumbani nikalale, naona hii maneno imeharibika, tunaweza enda mambo ikaharibika kule.
Eh. Mm.
Unaona huyu mtu ameongea ni mtu mzima, kwa hivyo wacha tutii.
Yes. Mm.
Kweli tukatii, lakini tumevunjika moyo. Yeye akarudi nyumbani akalala, na mimi nikarudi kwetu nikalala.
Yes. Mm.
Kile kilitokea kule, tulimshukuru sana yule mzazi, maana kulitendeka uovu huko.
Mm. Eh. Mm.
Kuna vijana walienda wakarepu msichana.
Mm.
Sasa baada ya kurepu, ripoti ikaenda kwa chief, ikaenda kwa polisi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ikasemekana yoyote kijana ambaye alikuwa kwa hiyo matanga anatakikana kupeleka polisi.
Eh.
Vijana walikusanywa mtaa mzima, kasoro mimi na huyo peke yake.
Eh. Eh.
Na kile waliona, yani walichapwa, wengine walitoroka.
Eh.
Unaweza kutembea kutoka hapa mpaka Kilifi ni mbali, lakini kuna watu walitembea, yani wanatoroka hayo mapigo, wakaenda kabisa.
Eh. Eh. Eh.
Mwingine anaenda kwa shangazi yake, maana nyumbani kumeharibika, hakulaliki.
Eh. Eh.
So nikashukuru sana, na kutoka siku hiyo tukakata uhusiano wetu na disco.
Mm. Eh.
Ninasema nini? Kuonywa na mzazi ni jambo nzuri na kuzingatia.
Yes.
Mbarikiwe sana.
Amina. Makofi mazuri. Enyi watoto au vijana mlio hapa, sikizeni sauti ya wazazi wenu. Wakati ushachomeka na moto ndio utaanza kukumbuka, lakini tunawaambia mapema, sikiza kile mzazi anakwambia, utapona. Usiposikiza utachomeka, alafu ndio baadaye upate shida. Mwingine? Nafikiri kwa siku ya leo inatosha. Haya, wewe mwenye microphone tumalize na wewe, alafu Pastor James, utakuja uchukue dakika chache kuomba tukiwa tunamaliza.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi hupenda sana kuongea hapo kwa watoto, lakini kuna kitu nimekumbuka tukiwa nyumbani, ilikuwa mzazi, kuna kitu moja inafanya watoto wanafura kichwa.
Mm. Mm. Ehe.
Baba utang'ang'ana kuonya mtoto, hata kumpiga utampiga, lakini akirudi kwa mama akibembelezwa, ile roho bado iko pale pale.
Ndio. Yes. Ehe.
Mimi kitu yenye point yenye nataka kuacha hapa ni kwamba wakati mzazi wa kiume ama wa kike amemuonya mtoto ama kumrekebisha, akija kwako kama ni mama, na wewe sisitizia kuonya yule mtoto.
Eh. Ehe. Yes. Ndio. Eh. Makofi kwanza, makofi. Ah! Makofi kwanza. Ehe.
Usimwambie mtoto pole, sio mwelewa babako naye, si ndio mambo yake hayo.
Eh, ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo yule mzee.
Unampatia yule mtoto ile roho mbaya. Lakini akija kwako, baba amemwambia mwanangu wa kike sitaki kuona ukivaa miniskirt. Akija kwako mchune kabisa, mwambie umesikia kile babako amesema, kuanzia leo hizi miniskirt sitaki kuziona.
Eh. Ehe. Yes.
Kesho akifika kwa nyumba anajua nikienda kwa mama nimegonga mwamba, na nikifika kwa baba ni the same thing.
Eh. Yes.
Yaani wazazi wakiwa kitu kimoja, watoto ndani ya nyumba kurekebika ni rahisi.
Ehe. Ndio.
Lakini wakati mmoja anapaka poda na mwingine anapaka matope, mtakuja kuona uharibifu. Mbarikiwe.
Makofi. Ah. Magi uko rohoni ama uko mwilini? Eh. Watoto wako utawalea vizuri sana, tuna imani. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati mke wangu yule amekataa kitu na amemkataza mtoto, akikimbia kwangu, Dorcas anakuja mbio, mimi nampa shilingi 10, nyamaza mama, chana na mama mjinga yule. Sasa mtoto atafanya hivyo hii, lakini akifika kwangu mimi nimwambie, umesikiza vile mamako amesema, ni hivyo hivyo. Sasa hana pa kwenda. Lakini ikiwa huku anabembelezwa, huku anakatazwa, mwisho shida haitakuwa ya hao wazazi, itakuwa ya wewe mtoto. Kwa hivyo jitambue na mapema kwamba shida itakuwa yako, si ya mzazi. Mzazi ashamaliza yake, yeye ashamaliza. Pastor James njoo mbele.